Somo linalosema je, Yesu ni Mungu? Wewe Yesu unamtambuaje? Kuna watu wengine wanamtambua kama Yesu ni Mungu, wengine wanamtambua kama Yesu sio Mungu. Hebu fuatilia somo hili uweze kuelewa. Lakini kuna wengine pia wanasema Yesu ni mwana wa Mungu, yaani maana yake kwamba watu kiuhalisia hawana majibu. Maana yake ulimwengu, dunia haina majibu, lakini Mungu amenipaka mafuta ili niweze kukufunulia siri zake. Nikukaribishe sana. Huyu Yesu na Mungu wana ushirika gani? Wana mahusiano gani? Hebu tuone Biblia ili uweze kumtambua Yesu ni nani kati ya Yesu na Mungu. Je, huyu Yesu ni Mungu? Hebu tuone Mwanzo sura ya 3, Mwanzo sura ya kwanza na ule mstari wa kwanza. Hapa naanza kukutafutia majibu ya Yesu ni nani. Neno la Mungu linasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya kilindi cha uso wa maji. Roho wa Mungu akatulia juu ya uso wa maji. Hapa tunaweza kuona Roho wa Mungu. Hapa nimekurejesha mwanzo, tunaona Roho wa Mungu. Hasa Mungu ni nani? Ukisoma Biblia, Adamu amekufa hajawahi kumjua, hajawahi kumwona Mungu. Musa amekufa hajawahi kumwona Mungu. Ibrahimu amekufa hajawahi kumwona Mungu. Watu wote kina Ayubu wote hao hawajawahi kumwona Mungu, wamekufa. Walikuwa wanasikia sauti yake tu, lakini sio kumuona. Tunasoma wapi? Kutoka 33 na ule mstari wa 20. Neno la Mungu linasema, kisha akasema, huwezi kuniona uso wangu, maana mwanadamu hata niona akaishi. Bwana akasema. Kwa hiyo unaweza kuona, maana Mungu wewe ndio anayesema, anamwambia nani? Musa, huwezi kuniona uso wangu, maana mwanadamu hawezi kuniona akafanyaje? Akaishi. Maana yake kwamba kina Musa, kina Adamu, kina Ibrahimu wote, kina Ayubu wamekufa, hawajawahi kumuona Mungu. Ukisoma Ayubu 23:8 nasema kwamba nakwenda mbele wala simuoni, na huku tena mkono wa kulia na mkono wa kushoto simuoni, mkono wa kulia simuoni. Maana yake kwamba Mungu, hawa wote hawajawahi kumuona nani? Mungu. Sasa kama hawajawahi kumuona Mungu, Mungu ni nani? Mungu ni nani? Ukisoma Biblia Yohana 1 na ule mstari wa 18, sikiliza neno la Mungu linavyosema. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Mungu mwana pekee aliyetoka katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua. Sasa tunaambiwa kwamba hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Maana yake kwa kina Musa, kina Ibrahimu na kina Ayubu na wengine, hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote, ila Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua. Maana yake kuna mtu anakuja kumfunua nani? Mungu anakuja kutufunulia. Huyu aliye kwenye kifua cha Baba ni nani? Ni Yesu. Kwa hiyo Yesu ndo anakuja kumfunua nani? Mungu. Anakuja kumfunua kwa kina nani? Kwa watu, kukufunulia wewe ili uweze kumtambua. Aha. Kwa nini anatufunulia? Kwa sababu tangu Adamu alipoasi agizo la Mungu, watu walianza kumfananisha Mungu na vitu, kumfananisha na masanamu. Kutoka 32 ukianzia 1 mpaka 6. Sasa anakuja kutufunulia. Ukisoma Biblia Yohana 4:24 neno la Mungu nasema Mungu ni roho. Kwa kumbe Yesu anakuja kumfunua nani? Mungu. Anatuambia yeye ni nani? Mungu ni nani? Mungu ni roho. Kwa nini anatufunulia? Kwa sababu watu akili zao zilitiwa giza na shetani. Kwa hawakuwa wanamtambua tena Mungu, wakaanza kujua Mungu chanzo cha kuabudu masanamu, kuabudu mavitu, maana yake kwa sababu akili za watu zilitiwa giza. Kwa sasa Mungu anaamua kuja kutufunulia, kuja kutueleza. Inabidi aje katika mwili sasa, aje atufunulie, atuambie Mungu ni nani? Ni roho. Sasa kama Mungu ni roho, roho ni kitu gani? Na kufunulia na kutafutia uweze kujua Mungu. Roho ni kitu gani? Yohana 6:63 neno la Mungu nasema kwamba mwili haufai kitu, maneno niliyoambia ni roho tena ni uzima. Kumbe maneno niliyoambia ni nini? Ni roho. Sasa unavotaja roho, roho maana yake ni yale maneno. Sasa roho ni maneno, maneno niliyoambia ni roho tena ni uzima. Kumbe roho ni nini? Roho ni neno. Sasa kama roho ni neno, tunakuja neno ni kitu gani? Neno ni nini? Yohana 1:1, hapo mwanzo kulikuwepo na neno, naye neno alikuwepo kwa Mungu, Kwa hiyo naye neno ndio alikuwa Mungu. Kwa hiyo kumbe unavyomtaja neno, neno ni nani? Neno ni Mungu. Sasa kama neno ni Mungu, inakuwaje sasa Yesu mwenye mwili tulioona, anayesikia usingizi, anayemwomba Baba, anayesikia usingizi na yeye, anayelala, anayemwita Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, anayeomba na yeye msaada. Sasa inakuwaje? Maana yake lile neno, ukisoma Yohana 1:14, neno la Mungu linasema naye neno akafanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa Baba utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Sasa lile neno ambaye ndiye Mungu alifanyika nani? Mwili. Sasa alifanyikaje mwili? Alifanyikaje mwili? Maana yake yule neno alifanyika mwili. Sasa kama alifanyika mwili, Yesu na Mungu unaweza ukawatenganishaje? Maana yake huwezi ukawatenga. Yesu na Mungu ni kitu kimoja, ni kitu kile kile. Kwa hiyo ndio maana sasa Yesu wanamuuliza wewe ni nani? Sikiliza majibu ya Yesu. Yohana 8:27 25, Yohana 8:25. Neno la Mungu linasema, basi wakamwambia, u nani wewe? Yesu akawaambia, hasa neno lilo hilo ninalowaambia. Kwa hiyo anamwambia wewe ni nani? Anajitambulishaje? Hilo neno ninalowaambia, maana yake yeye ni neno. Sasa kama Mungu ni neno, Yesu ni neno. Ndio maana ukimpima DNA ya Yesu na Mungu huwezi ukazitenganisha. Maana yake Yesu ni Mungu yule yule. Ndio maana ukisoma Biblia Yohana 14 na ule mstari wa 7, sikiliza neno la Mungu linavyosema. Yohana 14 mstari wa 7, neno la Mungu linasema, kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua tena mmemwona. Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba, yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwepo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemwona Baba. Basi wewe wasemaje, utuonyeshe Baba? Kumbe unaweza kuona Yesu anawaelekeza sasa, utuonyeshe Baba. Maana yake walikuwa anajua kwamba kuna baba mwingine. Yesu anasema kwamba aliyeniona mimi amemuona Baba, utasemaje tena utuonyeshe Baba? Maana yake hakuna baba mwingine, uliyeniona mimi, mimi ndio Baba. Baba maana yake ni Mungu. Kwa Yesu ni Mungu yule yule. Kwa Yesu na Mungu ni kitu kimoja, huwezi ukawatenga. Yesu anasema mimi na Baba tu umoja. Kwa kumbe nini maana ya umoja? Umoja maana yake ni kitu kile kile, huwezi ukawatenganisha. Kwa Yesu ni Mungu yule yule. Kwa nini ni Mungu yule yule? Maana yake kwamba lile neno lilifanyika mwili. Lilifanyikaje mwili? Luka 1:26. Neno la Mungu nasema mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda kwa mwanamwali bikira aliyeposwa na Yusufu ambali ya Daudi. Kwa lile neno kwa malaika akamwambia, salamu uliyepewa neema, tazama utachukua mimba. Alitumwa nini? Maana yake lile neno lilikuja likaingia ndani ya tumbo la mwanamke likafanyika mtu. Kwa mbegu ya Yesu ni neno. Kama mbegu ya Yesu ni neno, huwezi ukawatenga. Sasa inakuwaje awe na mwili kama wako? Maana yake lengo lake lilikuwa ni nini? Lengo lake ni kuja kumwokoa mwanadamu, kukuokoa wewe. Kwa nini? Sasa unaweza kujiuliza kwamba sasa kwani Mungu kuniokoa mimi kwani mpaka afanyike mwili? Shida sio Mungu, shida ni wanadamu. Tangu kwa tangia mwanzo wanadamu hawakuwa wanamtambua Mungu. Kwa hiyo ndio maana Mungu akataka aje afanane na wao, akatoa namna ya mtumwa, akatoa namna ya mtumwa, manake awe kama wewe, lengo afanane na wewe ili uamini kupitia ule mwili kama ulionao wewe. Ndio maana Yesu akasema mwili haufai kitu, maneno niliyoambia ndiye roho. Kwa huu mwili usiutazame huu mwili, usitazame mwili kwa sababu anasinzia kama wewe, kwa sababu anakula kama wewe, kwa sababu na yeye usitazame. Kwa yeye ni nani? Yeye ni neno. Kwa Mungu ni yule yule. Ndio maana tunaweza kuona anasema kwamba Eloi Eloi, alikuwa kweli kabisa. Yesu alikuwa ni mtu. Kuna mahali anasema kwamba mnataka kuniua mimi mtu. Kwa Yesu ni kweli kabisa alikuwa ni mtu, alikuwa ni mwanadamu, lakini lengo ya mwanadamu ashiriki mateso, lengo ili kwa njia ya imani sisi tupate kuokolewa kwa njia ya kuamini. Kwa Yesu alikuwa ni mtu kweli, lakini sasa lengo lake ilikuwa ni nini? Lengo ili mtu aweze kuokolewa kwa njia ya imani, kwa kuamini.
Mungu wa mbinguni akubariki. Kwa majina kama nilivyojitambulisha, naitwa Apostle na Mwalimu Jeremia Joseph Mwandu Ndushi, napatikana Arusha kwa Morombo. Tuko pia Dar es Salaam pale Kinyerezi. Huduma hii inaitwa Saa ya Kujua Ukweli imekuja.